لا أريج عطرك من شذا رمضان.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayepasa kushukuriwa kwa neema zake nyingi alizotuneemesha, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye anapotajwa ndimi za wanaompenda huwa zikiwa maji maji kwa wingi wa kumswalia alayhi afdalu salatu wassalam. Na tukiwa katika mwezi wa Shaaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika mwezi kama hunu kama alivyotubarikia katika mwezi wa Rajab, na atupatie siha na afya na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kipindi hiki maalumu tunachokiita Shaabani na matukio yake, tutazungumzia matukio yale ambayo tutaafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuyazungumza kwa muda wa dakika chache, ili tupate kuuelewa Uislamu na kumwelewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika dunia kama hii, watu wapanga mengi ya kuwatoa watu katika misingi ya mila yao na katika misingi ya dini yao kwa kupangiwa historia tofauti tofauti na musalsalat tofauti tofauti, mpaka mtu ukimuuliza katika mwezi wa Shaaban kulipatikana mambo gani ambayo yaambatana na dini yako wewe ya Uislamu, katika mwezi wa Shaaban pana yapi mazuri ambayo Muislamu atakiwa ayapatilize, kwani mwezi wa Shaaban ni mwezi wa ngapi katika kalenda ya Kiislamu? Utapata masala kama haya kwetu sisi Waislamu na hususan vijana wa Kiislamu hatunayo majibu yake. Sababu ya msingi ni kwamba tumeambatishwa na historia zisizotuhusu na tukawa tumepondokea katika vipindi ambavyo havina maana kwetu sisi, tukaweza kuusahau Uislamu wetu na kumsahau Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hivyo basi hakuna historia mzuri zaidi ya zile ambazo zitakuwa zaambatana na Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Ni historia na tarehe ambazo zitakujulisha mtume ni nani na zitakupatia mafundisho kadhaa ambayo ukiyasoma yale yaliyotokea, mfano wa mwezi kama huu wa Shaaban, utapata wewe pia ya kuhusu mpaka wa leo na watakaokuja baada yako pia matukio kama haya ambayo yalitokea miaka 1000 iliyopita, bado wewe wahusika katika matukio kama hayo. Kwa hivyo utakuwa wasoma ni tarikh na wasoma ni ilmu na wasoma, utapata kwamba wewe una hisa fulani wapata katika matukio kama yale. Mfano wa mwezi kama huu wa Shaaban, tukizungumza katika kipindi hiki tunachokiita Shaabani na matukio yake, kuna mengi ambayo yalipatikana ndani ya mwezi wa Shaaban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufaradhia ibada ya saum katika mwaka wa pili Bwana Mtume Muhammad alipoingia katika mji wa Madina, ili mtu aweze kujizoezesha mafungamano yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba. Ndani ya mwezi wa Shaaban katika hono mwaka wa pili kulipatikana kufaradhiwa zaka, ili ile relationship ipatikane kati ya walio nazo na wale ambao ni mahrum, wale ambao hawana, ili kusiwe na balaa yoyote katika dunia kama hini. Aliye nacho atamshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye hana ajua mimi dini hii imenidhamini. Kwa wale ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku wana fungo maalumu, aidha la sadaka ama fungu la zaka, yale mawasiliano kati ya mafukara na maskini yapatikane. Ndani ya mwezi wa Shaaban kulipatikana kubadilishwa qibla, watu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, kisha kugeuzwa qibla wakaelekezwa Al-Kaaba Makkah al-Mukarrama. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Ndani ya mwezi wa Shaaban kulipatikana ibada maalumu yenye kukuondoshea dhiki, yenye kukufutia madhambi, yenye kukufungulia milango ya kheri, yenye kukutengezea mambo yako yote, yenye kukulinda na hasad, yenye kukulinda na ain, ibada ambayo haina mfano wake, na ni ibada ya kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aya ambayo iko katika Suratul Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ni aya ambayo ilipatikana kuteremshwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo mwezi wa Shaaban, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akizungumza Rajab shahrullah, Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu anaoteremsha rehema zake nyingi kwa waja wake, na akisema wa Shaabanu shahri, na Shaaban ni mwezi wangu, kwa sababu ndani yake kuliteremshwa aya kama hino ya kuamrishwa sisi waumini tumsalie na tumsalimie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndani ya mwezi wa Shaaban pana matukio mengi, mfano wa vita vya Bani al-Mustaliq ama Ghazwatul Marasi'. Ni vita ambavyo vilipatikana katika mwezi wa Shaaban, jihadi ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alishiriki ndani yake. Na katika jihadi kama hili kulipatikana mengi, mojawapo ni kutakaswa mwanamke wa pili kati ya wanawake wawili waliotakaswa ndani ya Qur'ani peke yao kwa nasi za Qur'ani. Mwanamke wa kwanza aliyetakaswa na Qur'ani ni As-Sayyida Maryam al-Qidisa alayhi assalam, Maryam binti Imran, mamake Nabii Allah Isa alayhi salam. Na mwanamke wa pili wa pekee ambaye Qur'ani ilimtakasa ni As-Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. Ndani ya vita vya Bani al-Mustaliq ndio utapata matukio kama hayo. Walitoka wenye kusingizia kama tutakavyoeleza insha Allah Taala, wakamsingizia Nana Aisha kwamba amefanya tendo la zinaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa ndani ya Qur'an. Ndani ya mwezi wa Shaaban kulipatikana mazazi ya as-sahabi al-jalil Sayyidina Abdullah ibn Zubair. Ndani ya mwezi wa Shaaban kulipatikana mazazi ya Sayyidina al-Imam al-Husayn. Ndani ya mwezi wa Shaaban Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hali yake ilikuwa nyingine kati ya mawasiliano kati yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba. Ndani ya mwezi wa Shaaban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzichukua amal za waja wake za mwaka mzima. Kaida ukifanya kazi wafanya stock ya kila siku na wafanya stock ya kila mwezi, ya kila wiki, na wafanya hisabu ya kila mwaka. Sasa na katika amal, pana amal ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzichukua kila asubuhi na jioni, na pana amal huzichukua kwa wiki, na pana amal huzichukua kwa mwaka mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufanyia hisabu kila siku, hukufanyia hisabu kila wiki. Ndio Bwana Mtume Muhammad alipoulizwa kuhusu kufunga Alhamisi alisema ni siku ambayo zile amali za wiki mzima hutukuliwa. Napenda na amali yangu mimi iende kwa Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa mimi nimefunga. Na amal ambazo hufanywa hisabu katika mwaka mzima hufanywa hisabu ndani ya mwezi wa Shaaban. Ndani ya mwezi wa Shaaban pana usiku wa pekee ambao ni usiku Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliuzungumza akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka katika samai dunia, na akasema, je, kuna mtu ataka kusamehewa nimsamehe? Kuna mtu ataka kusikitikiwa nimsikitikie? Kuna mtu ana haja nimkidhie? Katika usiku kama hono husamehewa waja wote walio na imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, isipokuwa wale watu sampuli nne aliowazungumza Bwana Mtume Muhammad, ambao insha Allahu Taala katika kipindi kama hiki maalumu Shaabani na matukio yake tutakuwa tukielezana kwa dakika chache, ili tujiregeshe nyuma, turudi katika mstari wa sawa, tuuelewe Uislamu wetu, tusibabaishwe na kutekwa na vipindi na historia ambazo hazituhusu, bal Nyingine ukizitizama zenye kukutoa katika misingi ya Uislamu na kukusahauzisha Uislamu kwa jumla. Insha Allah Taala, kwa hunu utangulizi tutakuwa tukishika moja baada ya lingine kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia kuweza kuelezana, tutayafahamu insha Allah Taala katika kipindi hiki Shaabani na matukio yake, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Mwenyezi Mungu atubarikie katika mwezi wa Shaaban kama alivyotubarikia katika mwezi wa Rajab, na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wale waliotangulia katika maiti zetu, Mwenyezi Mungu ayakundoe makaburi yao, ayafanye raudha min riyadhil janna, na sisi tulioko nyuma yao atupatie mwisho mwema. Tukiondoka hapa duniani iwe tuacheka kwa furaha kwa kuyashuhudia yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia, na huku watu wetu wakitulilia. Mwenyezi Mungu aturuzuku yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
لأريج عطرك من شذا رمضان.